الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, kama nilivyowaambia katika darsa ya jana, baada ya kuzungumza zile sura za ufisadi na madhihirisho ya ufisadi unavyodhihiri katika nyanja mbalimbali, na kulingana na wakati ulivyobakia, tumebakisha masala ya sababu za ufisadi. Ni mambo gani ambayo yasababisha ufisadi? Na tutakapokuweza kuzielewa sababu za ufisadi kwa mtazamo wa Qur'ani, itatusaidia pia kufahamu mada ya pili, nayo ni mada ya vipi tutajikinga na ufisadi, ama vipi tutapambana na ufisadi, kwa sababu kuikinga na kitu, hatua ya kwanza ni kuzielewa sababu zake ukaziepuka, au kukiondosha kitu, kupambana na kitu, hatua ya kwanza ni kuzielewa sababu zake ukapambana na sababu zake. Sasa wakati tunapozungumzia sababu za ufisadi, pia ndani yake twazungumzia vipi tutakabiliana na ufisadi, na pia ndani yake katika kuzieleza sababu tutaweza kufahamu matokeo ya ufisadi pia. Mara nyingine unapoingia ufisadi katika nyanja yoyote, matokeo yake huwa ni yapi? Lakini kabla hatujaanza kuzungumza sababu za ufisadi, kuna changamoto ya kimsingi, kwa sababu zile sura za ufisadi tulizozungumzia ama madhihirisho zilikuwa zaidi ya 20. Kwa hivyo ufisadi hauji kwa nguo moya ama kwa sura moya. Kwa hivyo hatuwezi kuzungumza sababu kwa mpijo, kwa sababu yaweza kuwa hizi ni sababu za ufisadi wa aina hii, lakini hazisababishi ufisadi wa aina ile. Na kuzitanganya, kuziweka pamoja ni kama Kukosa mwelekeo, yaweza kutupeleka kwenye matokeo ya kimanhajia ambayo hairidhishi. Sasa tufanyeje? Ndiposa wanazuoni ukisoma zitabu zao walizoandika katika masala ya ufisadi, baada ya kuzieleza zile aina za ufisadi, walirudi tena wakazikusanya zote. Sisi tumezipita moya moya tu, tukanena sijui kuna ufisadi wa ukafiri, wa nifaki, wa dhulma, wa uganga, wa kukata uzao, tumezipita moya moya. Wao walikuja wakazitunda sasa, wakaziweka kimakundi. Hapa kidogo ndo nataka nisimame mando leo kabla ya kuingia kwenye sababu, lakini napenda munielewe sana. Hapa ndipo patatusaidia kuzifahamu sababu na kuzifupisha, sababu siku hazitoshi. Ufisadi ni kama maradhi, hupata kiwiliwili. Maradhi yanaupata kiwiliwili, yako aina nyingi, na kila maradhi yana sababu zake. Kinachosababisha malaria sicho kinachosababisha matumbo kama kipindupindu. Kinachosababisha kipindupindu sicho kinachosababisha mathalan kifua kikuu, pamoja na kwamba yote nini ni maradhi. Kwa hivyo sababu ni tofauti na ufisadi pia uko tofauti. Sasa wasema ili tuweke ufisadi katika makundi, twaweza kusema ufisadi watembea katika makundi karibu saba. Tayapita tu mbio mbio, sitosimama leo kwa sababu nisha ya sherehe, ni kuyaweka kimipango tu. Katika yale mambo 20 30 waweza kupata matatu manne ni sampuli moya, matatu mangine manne ni sampuli moya, matano ni sampuli moya. Sasa badali ya kuzungumzia mambo 25 au mambo 30, yale yote yarudi kimsingi katika sehemu saba peke yake. Gani? Wasema kwanza ni alfasadu lfikri walilmi walaqadi. Ufisadi wa aina ya kwanza waweza kuwa mkuwa ni ufisadi wa kifikra ama ufisadi wa kiitikadi ambao eneo lake ni la bongo, au na alaka na huku tini, mikononi, maguuni. Huo ni aina ya ufisadi. Pili, wasema kuna aina ya ufisadi ni ufisadi wameuita ni alfasadul akhlaqi wassuluki. Hauna mahusiano na fikra ya mwanadamu, itikadi ya mwanadamu, maarifa ya mwanadamu. Hunu waingia kwenye maadili ya mwanadamu na nyendo zake. Hunu ni aina ya ufisadi. Tatu, wakasema kuna ufisadi wameuita alfasadu thaqafi, ufisadi wa kitamaduni. Hunu nao ni aina kando ya ufisadi, na una virusi vyake, una sababu zake, una matokeo yake na una mbinu zake. Nne, wasema kuna alfasadu lamni walijtimai, kuna na ufisadi wa kijamii na unaohatarisha amani ya mujtamaa. Hunu ni aina ya ufisadi. Nyingine wakasema kuna na alfasadu lidari walwadhifi, ufisadi wa kiidara na wa kikazi. Hunu ni aina mbali. Kisha wakasema kuna na alfasadu siyasi, kuna na ufisadi wa kisiasa. Kisha wakasema kuna na alfasadu lmali waliktisadi, kuna ufisadi wa kipesa na wa kiuchumi. Mwisho wakasema kuna na alfasadu lbii, kuna na ufisadi wa kimazingira. Saba hizi, na nataraji mtakuwa mmezishika, sitoweza kuzirudia mara kwa mara. Sasa unapokuwa mwanaharakati, mwanajamii, shekhe, mubaligh, Yoyote utakayekuwa, almuhimu umeitwesha ule jukumu la al-amru bil ma'rufi wan nahi anil munkar. Wakati unaposema jamii yangu iko kwenye ufisadi, kitu cha kwanza nenda kwenye uchambuzi kujua ufisadi wa nini. Wanasema ni wad'u yadi ala aljurhi. Kwanza lazima uweke mkono wako kulijua donda liko wapi, na si masala ya pikipiki, si pikipiki Honda, pikipiki ya Kiswahili. Na wengine pia ile Honda uliokuwa pikipiki, sio? Sisi tuna pikipiki nyingine yetu ya kuatilia pikipiki kuangua maembe, yani ya kubahatisha. Maembe yako kwenye mwembe, wewe umerusha tu jiwe. Ukiulizwa kabla hujarusha ulikuwa umelenga embe gani? Sema sijui, mimi nilirusha tu, lilianguka ndilo. Hii ndio huambiwa mambo ya kipikipiki. Sasa sisi katika makosa makubwa tulionayo ni wakati tunapopambana na matatizo katika mujtamai wetu, husukuma pikipiki masuluhisho yetu, kwa sababu waweza kumwona mtu wewe ukafikiri ufisadi hunu ni ufisadi wa kimali, kumbe ufisadi si wa kimali, ufisadi ni wa kifikra, na kwenye suluhisho ni kwenye fikra kabla hatujaja kwenye mali. Wakadhalika alaks. Sasa baada ya utangulizi huu mdogo, najaribu kwenda mbio sasa. Sababu za ufisadi nitazizungumza katika makundi haya saba mimi kwa takriban, na nitajaribu kwenda mbio kwa sababu siku nilizobakiwa nazo ni siku hizo saba nafikiri, ama siku sita. Tushike kila kundi tuangalie sababu zake ni zipi, na kama tumeafikiwa kuyamaliza haya, hatukuafikiwa tutachukua yale muhimu. Katika haya kuna manne matano ndio muhimu, mengine si muhimu sana. Fikra, tunataka tuanze hapa. Kuna usemi wasema, idha arhabaka silahu aduwika, idha arhabaka silahu aduwika faafsid fikrahu yantahiru bihi wa min thamma tasta'biduhu. Ikikutisha silaha ya adui yako, muharibu fikra zake, atajiua nayo mwenyewe silaha yake, kisha utamfanya mtumwa. Katika strategy za kikoloni hizi. Fikiri bwana elewa. Ikikutisha silaha ya adui yako, umemwona adui yako yuwatisha, ana nguvu, ana mali, ana population, ana silaha kila aina. Idha arhabaka silahu aduwika, ikikutisha silaha ya adui yako, utafanyaje kupambana naye? Akwambia faafsid fikrahu, kwanza muharibu fikra yake. Ukimuharibu fikra yake kutakuwaje? Asema sayantahiru bihi, atajiua mwenyewe na ile silaha yake. Sijui mupo vizuri sana. Ile bunduki ambayo ulikuwa ukiiona ya kutisha iweza kukuua wewe, ukimuharibu fikra atajiwekeza ajiue mwenyewe. Akishakujiwekeza kujiua mwenyewe itakuwaje? Asema tastaabiduhu wa min thamma tastaabidu, kisha utamfanya mtumwa wako tu, utamtumia tu utakapo. Haya maneno mafupi, lakini maneno hatari sana, maneno hatari sana, na ndio Ulaya waliotumia wakati Uislamu umefika kwenye kilele cha power, pamoja na makasoro kasoro mengi yalikuweko ya hapa na pale katika wakati wa Ottoman Empire, ad-Daula al-Uthmania. Wazungu na Mwingereza ndio hodari mambo haya. Amerika ni kaboi tu. Amerika si mpambanaji, si haingizwi katika strategical brain za ulimwengu.
Atumia mabavu zaidi. Manake kina Trump waangalie, yani mandazimu, makaboi. Lakini Mwingereza, thamani tunayoilipa katika ulimwengu wa Kiislamu kwa miaka zaidi ya 300 400 ni tili za Mwingereza, si Amerika. Mwingereza ndio hodari kuketi kupanga bao la komwe. Waliketi wakaisoma ile Ottoman Empire na Uislamu, sio Ottoman Empire. Hao wataumaliza vipi? Hawana silaha. Mando ni silaha kuifanya waiwekeze, waipige wao wenyewe kwenye hii silaha. Ndio hiyo fa afsid fikrahu. Tamharibu vipi fikra yake? Kuna njia nyingi za kuharibu fikra yake. Mtilie utaifa, kama walivyoitumia silaha ya kwanza kuiangusha Ottoman Empire. Waliwaambia Waarabu kwamba nyinyi Waarabu tumia toka kwenu, nyumbani kwenu, tena na wewe ulioko Saudia Sharifu, babu yao kina nani huyu? Huyu alioko Jordan. Ha? Sharifu Hussein, sio alikuwa babu yao Sharifu Hussein. Sharifu Hussein ni mmoja ndio aliotumiwa kuiangusha khilafa. Masharifu, watu wa nyumba ya Mtume nyinyi, tawaliwa na watu maajemi, hata kunena Kiarabu hawayui wala zwalina. Dini gani? Re hawayui kuzitamka, si ndio sio tulio sisi? Islamu ndio ile tajwidi haisomi uzuri, eh? Umesoma tajwidi uzuri mwishoni nini? Wakatiwa Waarabu wakaingia tele, wakaipasua Ottoman Empire. History ndefu sitaki kuizungumza, rudini wazee watakuwa wamejua vipi iliangushwa na vipi katika kuangushwa al-Khilafa al-Uthmania na Mwingereza kuweka guu lake Arabuni, na ndipo alipoimeza dola inaoanguliwa Israeli kwa kukubaliana na Waarabu. Yoyo, idha arhabaka silahu aduwika, ikikutisha silaha ya adui yako, fa afsid fikrahu, kwanza muharibu fikra zake. Ukimharibu fikra zake, sayantahiru bihi, atajimaliza mwenyewe na silaha yake. Thumma tastabiduhu, utamfanya mtumwa. Na ndio kazi tunafanyishwa leo sisi. Asilimia ya nguvu zetu 90% twatumia kumalizana sisi kwa sisi. Asilimia 90 ya nguvu zetu zatumika kumalizana, sio kupambana na maadui wetu. Ndio hiyo fa afsid fikrahu yantahiru bihi, hizo nguvu zake atakwenda kujimaliza mwenyewe. Nionesha ndege moya, bomu moya, silaha zote zinunuliwao. Nenda ukafanye research, siwezi kuelezea mambo yote ya, lakini tunataka tusome jamani. Nenda leo ukafanye research budget ya jeshi ya nchi za Kiarabu na za Kiislamu. Nenda ukafanye research please, ala kaiangalie mathalan Saudia, Kuwaiti, Imarati, Qatar, Masri, Syria. Ingia kwa Waarabu, toka ingia kwa Waislamu, Pakistani, Irani, Turkia, nini zote, iweke ile budget mbele ya mato yako, utastaajabu. 10% ya silaha zile zatosha kuikomboa Israeli. Na tena 10% pia imekuwa imenena nyingi, pia nyingi, hata 1%. Watu kila asubuhi hununua zifaru, watu kila asubuhi hununua ndege. Nini ukimuuliza, huyu humnunulia huyu na huyu humnunulia huyu. Sasa hivi kuna Morocco na Algeria, kama mwafuatilia. Wazungu fanya biashara kule sasa hivi. Algeria hununua silaha kwa sababu kuna siku atapigana na nani? Na Morocco kuhusu ile Sahara. Na Morocco hununua silaha. Algeria hununua silaha kwa Russia, Morocco hununua silaha kwa nani? Kwa Amerika. Hanunuliwi Israeli wala hanunuliwi Amerika. Ni Morocco hununua silaha za kumpiga mu Algeria, na mu Algeria hununua silaha za kumpiga nani? Morocco. Fa afsid fikrahu yantahiru bihi. Ikiadia Falastini upigano peke wa unga wa ngano. Utasikia kumefanywa mchango, hey, jamaa kusaidia wa Falastini, ndio kupekwa nini? Ndio kupekewa mchango wa chakula.
Lakini wao katika hini inayoitwa Thaura Rabiul Arabi 2010, soma ripoti Qatar, Imarati, Saudia, pesa walizospend kuwapa magengi ya kigaidi kuiangusha Libya, kuwapa magengi ya kigaidi kuiangusha Syria, kuwapa magengi kuigawanya Yaman, kuwapa magengi kuendelea mpaka mwisho. Katika kila nchi ya Kiarabu senti zilizotumika ni senti za Qatar, ni senti za Imarati, ni senti za Saudia kuziangusha dola ambazo hata kama si za Kiislamu. Leo baada ya Gaddafi watu wote unena afadhali Gaddafi. Leo wa Libya demokrasia imewapa nini wa Libya baada ya kumuondosha Gaddafi? La natija imetumika ni senti gani? Silaha gani? Si mzungu alikuwa kupigana. Mzungu alikuja siku ya mwisho tu NATO kamuua Gaddafi, kashika ndio kanda zake. Sasa nachotaka mimi kuambia, haya yote hayapatikani kama hakuna mindset. Tushatengenezwa kiakili. Angalia tu sasa hivi hapa watu hutoka hujenga msikiti mita 3, mita 3, gari haipiti katikati. Sasa pambana na watu wa msikiti ule mita 3. Angaliani mtayaona mambo hayo huko kwetu. Mita 3. Pesa zile zatumika kufanyia nini? Na nendeni mkasome research na dirasat zilizofanywa katika center za research, Pentagon wapi, vipi wataupekesha ulimwengu wa Kiislamu. Mmoja wasema ni asilahul abyad, silaha nyeupe. Silaha nyeupe ni nini? Ni kuwagawanya kikabila, kimataifa, kimadhehebu. This is the agenda. Na mashekhe wanaoifanyia kazi ajenda hii wako wayuwao na hulipwa, wako na maskini wasoyua kwa sababu wametoka jihadi. Sineni wote hulipwa. Wako wayuwao wanajua ni kazi imetoka yufanywa. Wako na ambao maskini hutiwa hamasa, aweza paka kuua, ameambiwa tangia peponi akiua Shia mathalan. Ziko fikra hizi, ama hata sio atafanya kadhaa tani. Maskini ameazwa kichwa chake, amefanywa brainwash. Sasa matatizo makubwa yaliyoko leo katika ulimwengu wetu wa ufisadi ni kwamba hatuangalii ufisadi wa kifikra, hatutuji wanaopewa nafasi ya kuziendesha fikra za Waislamu wamequalify kiasi gani, walisoma wapi, wana misimamo gani. Yoyote avao kanzu na kofia huyo akaketa akawafidi Waislamu, na Waislamu wafungua mabongo wapokea. We nani? Huu ni ufisadi. Katika maana ya ufisadi ni udhalimu, na katika maana ya udhalimu ni kukiweka kitu mahala pake. Wewe watarajia asokuwa daktari akiingia theater, matokeo yake ni nini? Ni ufisadi wa mwili. Haya, na asokuwa mwanachuoni angiapo theater, matokeo yake ni nini? Jamii imekosa zipimo za kukagua watu. Kuna zipimo. Usisikie tu mtu angulo profesa bwana ule university. Kuna zipimo, na kwetu kulikuwa na zipimo, sineni kulikuwa hakuna, but leo hakuna zitujio. Shortcut imekuwa mara nyingine, na mara nyingine watu wakikosa la kufanya, shortcut rahisi ni hii ya ushekhe. Mara utamwona mtu umeinuka ujenga misikiti, imekuwa shekhe, ufanya nini? Shekhe taratibu, hala ulipa, yalianza wapi mambo haya? Ulisoma wapi wewe? Ah, yua kusoma. Na kuna hizi tafsiri za Kiswahili ndio zidi kutuzamisha, kwamba mtu ameshika msahafu wa Sheikh Abdullah Farisi ama msahafu wa Sheikh Baruani, amefasiri Kiswahili, ameiona ameweza kuwa mwanachuoni. Ametatizwa na yatakuwaje? Angaliani hadithi ya Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asemaje katika ufisadi wa kifikra ulivyo na hatari? Ha? Asema sinfani min ummati. Angaliani vizuri sana jamani. Sinfani min ummati idha saluha saluhatil umma au saluhat ummati wa idha fasuda fasudat ummati au fasadat ummati. Qila ya Rasul Allah wa man huma? Anena watu wawili katika ummati wangu, wakitengea hao umma umetengea, wakiharibika hao umma umeharibika. Watu wawili tu. Akaulizwa, ya Rasulullah, man huma, ni nani? Akanena alfuqahau wal umara. Alfuqahau, wanasheria, yani wasomi wa kifiqhi, yani maulama, yani wanazuoni, na pili watawala wa Kiislamu. Watu hao wawili wakiwa wametengea, yani hapa azungumza fasadun fikri, azungumza na fasadun siasi. Fasadun fikri manba yake yatoka wapi? Ni manba anaotufid fikra zetu ni nani? Anayetupika, anayetuunda ni nani? Wewe usijione tu huko, wewe tengenezwa. Nani anayekutengeneza? Tuko kwenye open space, globalization. Wewe watengenezwa na klipu pale, mtandao pale, fikra pale, waokota. Ukiangalia Waislamu leo wako akrabu zaidi na alfikru liltiqati kuliko alfikru lmuntadhim. Wako zaidi na fikra za kuokota kuliko fikra za kimfumo. Wajua waweza kuwa una fikra za kuokota, mara umesikia aya moja kwa shekhe huyu, mara umesikia hadithi moja kwa shekhe yule, yani tunda tunda za tasbihi zimetatawanyika, hazina mtungo wala shada unaoshuka nazo kwa msururu mmoja. Wajua elimu na fikra ni mfumo, kabla ya zile fikra ulizonazo, manhaj, mfumo wako unavyofikiri, wafikiri vipi, wayaona vipi mambo. Hatuna manhaji leo, tuna iltiqat. Utaona ukitaka kujua watu Waislamu leo, sitaki kukejeli wala msinifahamu makosa. Angalia leo mathalan, keti anta kama la sao darsa lecture 20, zungumza na watu, maswali 10%, 90% yanayokuja hayako kama kwenye mada, yani hawako kama kwenye fikra. Hatuwezi kutembea na mfumo wa kifikra hivi ukatukua point kwa sababu tunataka haraka haraka. Mwana moja ngapi ni mbili, sita na sita ni ngapi ni nane, kuisha ameweza kuwa mwanachuoni. Lakini masala elimu, shekhe, elimu, watu wamepoteza umri wao, watu wamepoteza umri. Ninaposoma mukaddima ya Sheikh Muhammad Jawad Mughni, aandika mukaddima kwenye kitabu chake cha Usulul Fiqhi, Ilmu al-Usuli fi thawbihi al-Jadid, akieleza kwamba watu wa ilmu al-usuli wote wakianda huanda na mambo ya taarifi ilmu al-usuli, maudhui ilmu al-usul, sijui. Akanena nimesoma usuli na kusomesha 40 sana. Sikiliza uzuri sana. Nimeisoma usuli na kuisomesha 40 sana, sijaona faida yoyote ya kupoteza wakati kusoma maudhui na taarifa ya ilmu al-usul. Sitaki hayo maneno yake nyinyi mtukue mwanzo, maneno makubwa, lakini msikiza anavyokuambia 40 sana darsan wa tadrisan wa bahthan. Nimeketi na ilmu al-usuli kuisoma, kuisomesha, kuitafiti, kumtalaa, kuketi kwenye zikao za pamoja, kuja discussion, yani 40 sana. Na ala kulli hal, Sheikh Muhammad Jawad Mughniya katika zama zake hakuwa minal kibar katika ulama wa Kishia, hakuwa, alikuwa ni mtu wa tabaka ya pili ama ya tatu. Huwezi kumlinganisha na kina Sayyid al-Khoei na kina nani na nani na nani. Na amepoteza miaka 40 hauza, 40 sana. Umekwenda leo kuna hiyo IRE form 4 umepata IRE, umesoma madarasa mawili matatu mpaka thanawia, sijui nini, washakuwa mwanachuoni taratibu. Angalia ni leo Katika zitu ambazo nataka ziangaliwe sana katika Uislamu, nitachukua mfano wa skuli kisha nije huku. Hapa ilikuwa watu wakisoma, mtu akimaliza form 4 ambaye amesoma sana kwa sababu amejua kunena Kizungu. Tena Kizungu hicho cha jambo. Tukaketi, mara sijui yaja, mara ugatuzi yaja, mara kunatakikana degree, mara jamaa wamekwenda mbio mpaka wenye miaka 40, wenye miaka 50 wote hurudiwa wapi? Ma college. Kuzengewa nini? Degree. Kwa nini? Tutaka kazi. Suala langu ni hili. Asilimia ya degree zilizotoka na master, lau si ugatuzi zingetoka? Hazingetoka. Kwa hivyo watu wangeketi pale pale walipo, walikuwa washajiona wamefika. Sasa ngoja na huku upande wa pili hakuyaya. Siku kutakapopitishwa sharia, imamu hangii kiblani mpaka aoneshe shahada, utawaona mashekhe wakaenda mbio kusoma sasa. Manake na sisi mashekhe akishakupewa ile shahada ya thanawia, ameze kuwa uvaa kando na kofia, ajua kufasiri alislamu nadhifu, wote mzee kuwa wanazuoni. Nyinyi mmeona haraka yoyote ya elimu kwa mashekhe? Hakuna. Tembeani misikitini, halakati za misikitini, nionesha, usinionyeshe vijana, nionesha watu na miaka 30 40 bado waketizia wamepiga ondo husoma. Nionesha msikiti wowote huyu wao wamo. Mimi ninachoona kipia, huona kila siku kumezuka mashehe wapia na maimamu wapia. Lakini baada ya madrasa hakuna haraka yoyote ya kielimu katika jamii zetu. Hiyo inamaanisha nafasi ya ufisadi wa kifikra ni mkubwa sana katika jamii zetu, kwa sababu ngome kubwa ya ufisadi wa kifikra ni elimu ya kisawasawa. Qissatul Iman. Qissatul Iman ina lake limenitoka, ni Mlibnani huyo. Ana kitabu waweza kukigoogle mtakipata, anakiita Qissatul Iman. Asema alfalsafatu bahrun la kalbuhur, elimu na falsafa ni bahari, lakini si kama bahari hizi. Akaambiwa vipi? Akasema bahari hizi za kawaida ufuoni ndio salama, kizimbwini ndio hatari. Sikiliza maneno yake, ufuoni ndio salama, kizimbwini ndio hatari. Lakini elimu ufuoni ndio hatari, kizimbwini ndio salama. Yeah, muadala muhimu. Elimu ya ufuoni ndio hatari, na yetu nyingi ni elimu ya wapi? Ya ufuoni. Elimu ya miaka mitatu uko hatarini. Lini utakuwa salama? Unapokwenda deep kizimbwini. Kwani ule Ibn Sina mnaomsifu yeo alipokiketa akiulizwa akinena, kullama taallamtu iktashaftu annani jahil, kila ninaposoma hugundua kwamba mimi ni mpumbavu. Siongezi elimu, huongeza uwinga. Ibn Sina, kila nikisoma huzidi kujiona ni muinga. Yani kwa maana yake nini? Huzidi kugundua nisoyayua, kumbe mingi sana. Yani bado kuna mambo mingi siyayayua. Tukua mfano jangwa. Jangwani kuna na mlima. Mtu mmoja apande kule yula mlima, mlima mita 500 600, apande yula mlima, na mtu mmoja aketi chini ya mlima, na mtu mmoja aketi katikati ya mlima, kisha waulizane upeo wa jangwa wanaoona, nani anaoona upeo ukubwa? Ha? Aliyoko juu. Kwa hivyo kila unaposoma ni kama unapoongeza ngazi kuona ulimwengu usoujua. Na kila kama hujasoma wewe huona kumbe hii dunia nzima ni unkungu na hizi kuta. Leo baki ni hapa tu nkunguni na kuta. Uona ulimwengu wote ufupishwa na hapa. Lakini ukipanda kumbe si hapa tu, kuna na mitaa huko mbele.
Ukipanda tena utakwamba ewe, kumbe simu ihunu tu kuna nami hoko mbee. Kumbe si ardhi hini tu kuna na ardhi nyingine hoko. Sasa ile dairatul majhulat tatawassa bainama dairatul ma'lumat tatadhayyaq. Ile cycle ya usoyayua huzidi kupanuka, cycle ya uyayuao huzidi kufinyika. Sasa wewe huongeza elimu ama hupunguza elimu? Ndo anapokusudia Ibn Sina anaposema kila nikisoma naona cycle ya mambo nsoyayua huzidi kupanuka, huzidi kuongezeka. Ewe kuna na hili alikuwa si hiyo, kuna na hili na sio hiyo. Sinfani min ummati. Hunu ni ufisadi wa kifikra. Ufisadi wa kifikra wasababishwa na mambo gani? Kwanza, na naingia kabisa katika sababu za kiufisadi, ujinga, aljahal. Kama jamii ya Kiislamu tukitaka kuleta mabadiliko katika jamii za Kiislamu, tukitaka kuondosha ufisadi katika jamii ya Kiislamu, tukitaka kurakibisha, ni lazima tutangaze jihadi ya kupambana na ujinga, aljahl. Na ndio step ya kwanza, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Alilm, silaha ya kupambana na uwinga ni nini? Elimu. Lakini alilmu li ajili ilmi. Usiniambie nina shahada ngapi, hazijalishi shahada wala hazidulishi shahada kwamba jamii imesoma. Elimu kwa ajili ya elimu. Jamii iwekwe kwenye target kwamba twasoma kwa ajili tuwe wajuzi, kabla ya kufikiria nasomea kazi, nitapata county, nitasimamia seneta, nitafanya hayo yote yasiweko, kwa sababu haya hayatuetei elimu, haya hutuetea shahada. Lazima elimu. Elimu iko vipi? Elimu iko kila aina, si lazima ya kwenda skuli, si lazima ya kwenda madrasa, lakini uone jamii iko katika haraka ya kielimu, haraka ya kithakafa, malibrary kwenye mui, malibrary ndani ya majumba, watu waketizia husoma, kukipita misikitini halakati za kusoma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad, aliingia msikitini siku moja Mtume akadirika zikundi, wale utoa uradi, wale sijui ufanya nini, wale sijui usoma kadhaa, wale sijui usoma kadhaa, na kuna kimoya usoma someshana yani. Akaenda akaketi kile cha kusoma, akazipita zote zile, wale kule subhanallah walhamdulillah, wale usoma dhikri, wale ufanya kadhaa, hizo alitaka kukisia. Akapita mpaka pale watu waketizie hapo fanya nini, usoma. Alipoulizwa akanena, nimetumilizwa kwa hawa mimi, yani kazi yangu mimi hini, hii ndo my agenda kwa lugha ya kieo, this is my agenda. Si kwa maana zile zingine hazifai, lakini zile hazina maana kama hakujaanza hapa. Sina anavyosema mwenye Zubda, wa kullu ma bighairi ilmin ya'malu a'maluhu la tuqbalu. Kila ibada inayofanywa isokuwa na elimu, hiyo ibada Mungu haitaki. Ndio habari hizi munazo. Mungu hataki ibada, ataka knowledge iliyoko nyuma ya ibada. Knowledge iliyoko nyuma ya ibada ndio itakufanya wewe ibada ile ilete mabadiliko katika maisha yako. Kwa hiyo utabaki kwenda msikitini ukirudi, hakuna impact yoyote katika jamii. Akanena mimi, innama bu'ithtu ila haula, mimi nimetumilizwa kwa hawa. Kwa hivyo kutaka kupambana na ufisadi ni kuweka ajenda ya elimu, ajenda ya elimu ambayo haifungwi na malengo ya mpito, malengo ya kutaka zeo, malengo ya kutaka kazi, malengo ya kutaka kuwa mkuliwa wewe sijui una kadhaa. Maanake umekuwa ni uraibu pia, wasikia raha ukisema na degree mimi sasa, sikia raha sana. Utakuta hata sisi baadhi ya mashekhe tumeketi kwa siku nyingi huko, haya maina ya ushekhe yameona kidogo siku hizi hayafanyi kazi, ndio siku hizi umeanza doktor, sio? Wa hakuna raha mpaka uankuliwe ad-doktor sijui kadhaa.
Sisi kwetu hakuna doktor, kwetu kulikuwa ni asheikh, al-allama, sio al-alim, hujjatul islam, sio ndio maana. Lakini sasa sikia al-doktor, al-professor, sio? Ala kulli hal, ilmu ibadilike iwe ni ajenda ya maisha yetu kila leo, na hii ataka kazi, si kazi rahisi, yataka kazi. Na minal asaf katika organization zote ninaosikia, sijafanya research, pengine nende pale kwenye ofisi za register niangalie zikundi za organization zilizosajiliwa sasa yao, kama hupata 400, 500, 600 zilioko Amu, kuna zingine zimekufa, zingine bado ziko. Niangalie kuna kikundi gani kimesajiliwa kwa ajenda ya kuelimisha jamii, kuleta harakati hizi, kujenga malibrary. Na wako watu wataka kufanya mambo haya, lakini wataka seriousness. Hawataki ziwe ni program za watu kuzengea senti. Manake pia hiyo ni masala mengine sasa siku hizi pia yana matatizo yake. Pili, sitaweza sana. Sikiliza Rasulullah, hiyo ajenda ya elimu anena. Inna Allaha, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intizaa yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adhallu. Asema Mwenyezi Mungu haisumui elimu kuisumua mara moja hivi kama kusumua mti akitaka kuiondosha elimu, haisumui. Umuua mwanachuoni mmoja mmoja na hakuna replacement. La yantaziu intizaa walakin yaqbidhu alilma biqabdhi alulama, yuwairudisha elimu yake Mungu kwa kutukua wanazuoni mmoja baada ya mmoja. Hatta idha lam yubqi alima, mpaka ikifika wakati kusibakie mwanachuoni, ittakhadha an-nasu ruusan juhala, watu enda kutukua majitwa mapumbavu, yani watu wajinga. Fasuilu, wakawawaika kwenye ziti wakawauliza masuala, faaftau, wakatoa fatwa bighairi ilmin, fadhallu, wakapotea wao, wa adhallu, wakapoteza na watu. Ndio hiyo fasad, dhalal, yani fasad, fasadu fikri. Na huyu ni Bwana Mtume, na hii ni kazi ndefu. Suluhisho si rahisi kulieleza hapa, lakini tunataka mwamko, na mwamko anza wewe kama mzazi nyumbani. Mabadiliko yote yaanza kwako, usianze kwenye jamii. Usiwe na hamu mno kwenda kutaka kubadilisha watumia kama hujaweza kubadilisha jamii yako ya nyumbani peke yako. Manake hapa kila kitu tukwambia taka tuande nyumbani, kumeanda kunao ka library. Nikiuliza hapa tuinue mkono katika jamii ya Kiislamu, watu wangapi tuna kishelfu nyumbani hata kama kina vitabu 10? Tukiulizana hapa hata Ramadhani ndio tumesoma juzu, tukiulizana wewe kama Muislamu kwa siku wasoma kurasa ngapi? Wasoma kitabu gani kila mwezi? Kwa Kiswahili, kwa Kiarabu, kwa Kiingereza, kwa Kijapani, kwa lugha yoyote utakayokuwa, wasoma vitabu zingapi? Hapo ndipo tuanze. Mabadiliko yaanza kwenye nyumba. Sipendi kuzungumza zitu za binafsi, lakini mara nyingine kama experience. Unajua watu wengi huona mimi nimesoma Libnani. Mimi Libnani nimeketi miaka 3 sana. Mimi miaka mingi nimesoma Amu. Asilimia kubwa ya elimu yangu nimesoma Amu, sikusoma Arabuni. Hata hiyo ya U juzi niliwaambia mimi nimesoma kwa Sheikh Baidhuni hapa Amu miaka 7. Hapa Amu. Si Qumu wala si Najaf wala si nini. Lubnani nimesoma kidogo sana mimi. Na nikienda Libnani ni 1995. Lakini nataka kuambia history moja tu ya athari moja katika elimu ambayo mimi naizingatia ili nibadilisha maisha yangu, ni kutoka kwa ndugu yangu almarhuma Said Hussein Sharif Alawi, Allah yarhamu.
Na nimewahi kuwatolea baadhi ya marafiki zangu kiswa hiki. Nimemaliza thanawia 1989 hapa madrasa. Nimeandikwa kazi, nimeanza kusomesha faslu rabi ibtidai mwisho wa 1999 1990. Mshahara wangu wa kwanza ulikuwa shilingi 500. Amenishika mkono siku nimepokea mshahara, tukafuatana mpaka kiwandani kwa Ali Swalehe, msikiti wa Nalalo Kibulani pale. Ananiambia mimi lete hizo pesa, kampa zile pesa, akatoa oda, kukaundwa shelf kama hiki. Kisha akanirudishia baki, akachukua shilingi 100, sikumbuki ni senti ngapi. Kisha akanambia kila mwezi utanipa shilingi 100. Nikamwambia ya nini? Akanambia mimi hukusanya senti kila nikisafiri kwenda Mombasa nenda kununua vitabu, nitakununulia na zako. Kisha akanitukua mpaka nyumbani, akafungua mpaka leo sisahau nacho kama ukumbusho, akanipa kitabu cha Imam Suyuti chaitwa Alhawi lilfatawa lilimami Suyuti. Mimi kwangu alikuwa kama matalasimu wakati huo, sikielewi chochote. Akanipa hicho, akanipa na kitabu kingine huitwa Tarbiyatul Aulad juzu 2. Akaniambia nenda kaziweke tu kwenye shelf. Basi mimi nikiingia nyumbani siku nikaingia kwa raha sana kwa shelfu, baada ya kuwa limeshatengenezwa baada ya siku 3 4, kaliweka karibu na kitanda changu, kaeka na vitabu. Kila asubuhi kukuta mimi pale, kila asubuhi kukuta, sielewi mbona nini pale ndani. Nikitoka kwenda madrasa kusomesha, sasa raha yangu kuangalia ile mitabu mikubwa, sio kati ule kwa ile mitabu miwili au tembea nayo barabarani, jamaa soma ule, unaelewa, na si chochote pale ndani. Mpaka baada ya miaka miwili mitatu mimi nimejaza shelfu 2 shelfu 3. Kila kenda Mombasa kanunulia vitabu nete. Ndio naanza kubuild fikra ya nini? Ya utamaduni wa kusoma, utamaduni wa kupenda vitabu, utamaduni wa kutafuta vitabu. Na leo naweza kujivunia library ndogo nilionayo nyumbani, si haijahesabiwa library hiyo. Kuna wanazuoni mmetembea wana library kama Ustadh Harith, Mwenyezi Mungu amrahamu, katika wanazuoni walikuwa wana library, hakuna matezo Sheikh, library yake ya kibinafsi. Lakini library nilionayo leo naweza kunena ni matunda ya ndugu yangu ambaye hakuniamrisha, hakunitolea mawaidha, hakuniwekea semina, alinionyesha in practical na akaingiza katika akili yangu fikra ya nini? Ya kupenda kitabu. Ikaleta athari kiasi kikubwa katika maisha yangu. Mimi binafsi naamini hivyo. Athari kubwa katika maisha yangu kama msomi naizingatia yatoka kwa Said Hussein Shariff Alwy Mzee Mwenye. Pamoja na kwamba nimeinukia katika familia ya elimu na nini, lakini accident iliyotokea ikaniathiri moyo kwa moyo ilikuwa ni hiyo. Ni wangapi katika sisi tunafanya mambo haya? Sipendi kuzungumza watu, lakini ustadhi anayo tabia hii sana, na ni kitu tunataka kitambulike, pengine mwenyewe hapendi kutajwa, lakini ni jambo zuri nitamtaja. Ustadh Mahmud Abdul Qadir, Ustadh Mahmud apenda sana. Utamwona kidogo rafiki atakupa nini? Atakupa kitabu. Kidogo atakupa kitabu. Ustadh Harith alikuwa hivyo hivyo. Hamwezi kufikiria mimi na Ustadh Harith amegura hapa muda mrefu sana, lakini mpaka amekufa haipiti mwaka asinitumie kitabu. Na vitabu zake karibu 6-7 mimi ndani ya library yangu. Akinizengea hana mpaka namba yangu. Bwana, kuna kitabu chako mmempa nduyo, yani kadara. Atakuetea. Natoka kwenye library, pengine natoka Maswa, mmeingia nimenunua vitabu, nimekununulia na chako. Na vitabu karibu 6-7. Walikuwa watu hawa wakupenda kuwarushia watu, kupale kitabu, kupale kitabu saa zote. Haya ndio mambo atakayofanyike katika jamii yetu. Si maneno mengi, yataka zitendo amalian, kama vile alivyokuwa kutuambia Sheikh Ali Umar Kombo leo, namna ya kufanya nini na watu wakuone. Hii ni katika ufisadi wa kifikra, kupambana na jahal. Pili, sababu ya pili, ataqlidul a'ma. Mwenyezi Mungu ametukana sana kufuata, mesikia, unenwa. Kwa nini? Jamii ya Kiislamu ni jamii ya kufanya research. Yale tujengeni tabia za kukataa pikipiki fikra au fikra okotaji, wanaziita alfikrul iltiqati, fikra za kuokota mkunguni.
Ndio zikawa zaendesha maisha yetu. Fikra za mabarazani hazina misingi ya kiresearch, hazina. Na leo yafika wakati mtu aweza kuitendekeza kuinenea neno tu yao na akatoa na takwimu, hazina kitu, hazina maguu. Yale ndio nena, ametoka nyumbani shekhe siku ile labda ameudhiwa na mkewe, au pale jirani kuna mume na mke huteta, akia mimbarini imekuwa jamaa, talaka zimezidi mwini. Alokuambia zimezidi ni nani? Kwa sababu pale jirani kuna mke na mume huteta. Emotionally, kihamasa, mtu akushika mkono tundiani, sasa taka unene nene nene, kuna kadhaa kadhaa, nenda kanene. Hayanenwi hivi. Wewe wanifanya mimi mpumbavu na wewe wajifanya mpumbavu. Na huwa wakali wengine, ukimwambia mimi siwezi kuzungumza zitu namna hiyo, haendi hivyo. Ni mwajua Mtume alitoswa hivyo kwa kuambiwa maneno akataka panda mimbari. Qur'ani ikateremka ikamwambia chunga usifanye mambo hayo. Mtume alikuwa akituma watu kwenda kutukua zaka vijijini. Kiadia wakati wa msimo akituma fulani nenda mui fulani na fulani. Akatuma bwana mmoja akiitwa Walid bin Uqba, sio ama ni Uqba bin Mu'ayt, jina nimelisahau. Kwa bahati mbaya huyu bwana tangu huko zamani kabla ya Uislamu alikuwa yeye na kile kijiji kuna hisabu, mashawahi kukosana, kuna hisabu zao. Kisha ukaja Waislamu wakasilimu, kaisha. Sasa yeye akatoka ndio kutukua zaka. Kule mila yao kule kijijini, wakisikia tumwa wa mtumi uyao hutoka na zafa mwinzima kuya kumpokea, sio kumpa zaka, maana kwa kumpokea ile furaha yao. Huyu bwana alipoona zafa zimetoka avifikiri uyao kuuawa. Sijui umenielewa? Haya mambo yako kwenye sera, yamesajiliwa kwenye Qur'an. Akarudi mbio na farasi, akamwambia Rasulullah, aradu an yaktuluni. Mtume akaunda jeshi utoka, ndio kupiga kijiji kizima. Jibril amsimamisha katikati ya safari, amwambia in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mukietewa habari ichunguzeni, fatabayanu. Kwa nini musiitumie? Siku ile mtume angekwenda kaua kile kijiji watu, ni nani angetake responsibility ya ile damu siku ile kisha? Ha? Antusibu qauma, kwa sababu gani? Mumetembea kipumbavu. Kipumbavu ni vipi? Waokota habari bila ya research. Antusibu qauman bijahala, upumbavu. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sisi ni kawaida tu ya tunaona wewe ya ujuma, ukisikia pale moja ukisikia wewe ustadhi, kuna mtu kadha kadha ataka unene, kuna gunia 10 zimeshikwa. Taratibu shekh, zina uhakika? Ha, wewe nena, mimi nimekwambia. Mimi nimepanda mimbarini mmenena, sio? Mimi nimekuwa mpumbavu na wewe umekuwa mpumbavu. Kwa sababu gani? Tumetukua sisi fikra, elimu ni kitu very simple. Kila mtu anaweza kunena, kila mtu anaweza kuitankia takalo. Mimi huona aya hii ni hivi, mimi huona hadithi hii ni hivi, mimi huona ni kadhaa. Nani alituambia maneno haya? At-taqlidul am. Hii mambo ya kufuata fuata watu hunena. Mwenyezi Mungu ameshambulia sana masala inna wajadna abaana inna sijui kadhaa, hakuna. Mwisho nasimama hapa leo katika masala ya sababu ya kimsingi itiba'ul hawa. Dakika zimebakia chache, lakini kwa nataka mfunge ufisadi wa kifikra, kesho niingie mwingine, nitamalizia kesho nikirudi. Itiba'ul hawa, na hapa ndipo mtihani, hapa ndipo mtihani. Si watu wote hawaoni ukweli, si watu wote hawaioni nyeupe ni nyeupe na bluu ni bluu na nyekundu ni nyekundu. Tatizo inapoingia hawa huibadilisha rangi. Hapa ndipo tatizo kubwa. Na hakuna polisi, hakuna koti, hakuna semina, hakuna jihadi ya kupambana na hawa, ni uketi nayo wewe mwenyewe. Hapa ndipo kizaazaa. Ni wewe na yoyo tu uiambie kuwa mkweli, hii nyeupe si blue. Ndio ule nimalizie kiswa changu cha ule mzee wetu huwatolea kila siku. Kuna mzee mmoja aliulizwa mpaka wa halali na haramu ni upi mzee wetu? Akamwambia mwanangu ni pailokaa.
Ule akatunda kaa akampa kama hiyo sio leka la moto, akasimama, kulikuwa kuna ukuta kama uno mweupe, akainua kimo na mkono na akasimama kwa zanda, akapiga laini, akaambia kilioko yula laini ndio haramu, kilioko chini ni halali. Na siku Mungu akinipa kimo kaengeza kiasikilia yu, basi kule yu pia kutakuwa nini? Si ndivyo yalivyo leo? Juzi namwambia kuna kijana mmoja, daktari, kuna kijana mmoja alikuwa hanitokei hapa ofisi asubuhi na mtana, hamasa, toke tufanye kadhaa. Sasa unajua ngombe mtu kama miaka mitatu simuoni tena, kaniambia nimepata kazi kwenye county, kaambia oh, kumeweza kukombolewa muya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.